Fahamu jinsi mafua yanavyoathiri uimbaji wako. Ndugu mpenzi wa somo la Ijue Sayansi ya Uimbaji, karibu tena kwenye somo letu pendwa linaloletwa kwako na Mwalimu Clement Anthony Gashule kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Na mtangazaji wako ni mimi Hosea Nengo kutoka Nengo Media. Leo tutaangazia kipengele kinachosema fahamu jinsi mafua yanavyoathiri uimbaji wako. Fuatana nami hadi mwisho. Mafua huathiri uimbaji kwa njia kadhaa. Namba 1, pua huziba. Huzuia upumuaji wa kawaida hasa kupitia pua. Hivyo mgongano wa hewa huathiri utoaji wa sauti. Namba 2, kukohoa na koo kuwasha hupunguza uwezo wa kudhibiti sauti na kuumiza mishipa ya sauti. Namba 3, kukauka au kujaa kwa koo hupunguza uwazi na mwangwi au resonance wa sauti. Namba 4, uchovu. Mwili unapokuwa dhaifu, pumzi na nguvu ya sauti hupungua. Namba 5, kuvimba kwa koromeo, larynx. Hii huathiri moja kwa moja sauti na inaweza kufanya uimbaji kuwa mgumu au usiowezekane. Ushauri kwa waimbaji wakati unapoumwa mafua. 1. Pumzisha sauti, usilazimishe kuimba. 2. Kunywa vinywaji vya moto, epuka baridi na vumbi. 3. Fanya steam therapy, husaidia kupumua na kupunguza uvimbe. Ukipona vizuri, sauti hurudi kama kawaida. Asante kwa kuniazima sikio lako. Sauti hii imeletwa kwako na mimi mtangazaji wako Hosea Nengo kutoka studios za Nengo Media. Kwa ushauri zaidi, wasiliana na Mwalimu Clement Anthony Gashule kwa namba za simu za 0782 2016 86 au 0719 2016 86.